Baada ya kuona tetesi zimekuwa nyingi sana kuhusiana na Steven Mukwala kuhusishwa na klabu ya Simba, basi Asante Kotoko akaona sio mbaya, e bana, inabidi tu amue tufanye namna, ambapo ripoti mbalimbali kutoka huko nchini kwao zimeripoti kuwa klabu hiyo ya Asante Kotoko wameamua kumwongezea mkataba Steven Mukwala kwa lengo la kutumika katika msimu ujao. Kumbuka Steven Mukwala hadi hivi sasa tunavyoongea hayupo katika kikosi cha timu ya Asante Kotoko, amekwisha kuondoka na sasa yupo katika kikosi cha huko Uganda ambao ni nchini kwao kwa sasa, ambapo wapo katika maandalizi ya kufuzu kombe la dunia na wanacheza na Morocco, ambapo kwa sasa meneja wa management nzima au meneja anayemsimamia au unaweza nikasema agent anayemsimamia Steven Mukwala wameshakwisha kufanya mazungumzo na Asante Kotoko kwamba mchezaji huyu ataendelea na klabu hiyo kwa sababu mkataba wake unatamatika Juni tarehe 30. Kwa hivyo agenti wake wamekwisha kufanya mazungumzo na klabu ya Asante Kotoko kwamba ataendelea na, lakini mazungumzo kuhusiana na Steven Mukwala mwenyewe kwamba yupo tayari kuongeza mkataba bado hajakwisha kuwa na hitimisho, kwa sababu mara ya mwisho walipoongea klabu ya Asante Kotoko na Steven Mukwala aliwaambia kwamba naomba kwanza niende kusimamia au kutimiza kwanza majukumu ya kitaifa. Nikimaliza majukumu ya kitaifa, yani kucheza katika michezo ya klabu ya timu ya taifa, basi hapo tutakuwa na wasaa mzuri wa kuweza kuongea kuhusiana na mimi kuongeza mkataba, lakini msio na wasiwasi. Ndipo hayo ni maneno ya mwisho aliongea, kisha akaweza kuondoka. Lakini baada ya hapo waliona kama vile ujamaa anaweza kachange gia, kwa hivyo wakaamua kumtafuta manager au agent anayemsimamia Steven Mukwala. Walikwisha kukaa na kuzungumza na akasema kwamba atamshawishi waweze kuongeza mkataba, lakini nia nzima ya kuweza kuja katika kusimamia. Kwa nini Asante Kotoko ana mashaka? Kwa sababu katika mipango ambao tayari Asante Kotoko wameshakwisha kuzipata taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, wamepata taarifa kwamba klabu ya Simba ipo mbioni kabisa kumshawishi Mwamba ambaye sasa hivi yupo Uganda aweze kupanda ndege, na wameshakwisha kumfanyia utaratibu wa kuweza kumkatia tiketi aweze kutua ndani ya Dar es Salaam. Akishakwisha kutua ndani ya Dar es Salaam itakuwa ni wasaa mzuri kwa wao kuweza kufanya mazungumzo. Kwa hivyo baada ya Asante Kotoko kupata taarifa hizo, ndio maana wakaamua kuweza kufanya mambo yaweze kuwa haraka haraka, waweze kuongea. Lakini kwa sasa Mwamba hajasaini karatasi zozote za kuongeza mkataba, na bado kuachana kusaini hivyo, na huyo Mwamba bado hayupo nchini Ghana. Huyu Mwamba yupo karibu kabisa, kilomita chache kabisa kuingia klabu ya Simba na kuingia hapo Uganda, ambapo muda wote endapo mambo yakiwa vizuri, kutokana na uongozi wa klabu ya Simba bado unaendelea kupambana ili kusudi kuweza kumshawishi Mwamba aweze kukata tiketi na kutua Dar es Salaam ili kusudi waweze kufanya mazungumzo ya kumaliza mkataba. Kwa hivyo taarifa ndizo hizo hapo, ambapo bado mambo hayajawa vizuri kwa pande zote mbili. Asante Kotoko bado anapambana Mwamba aweze kuendelea. Kumbuka Mwamba amekuwa na wakati mzuri sana wakati anapotumika ndani ya klabu pale, amekuwa na wakati mzuri na amekuwa akifanya vizuri sana. Kwa hivyo wanaona sio vyema kuweza kumwacha, na pia klabu ya Simba wamepata nafasi ya kuweza kumuona Mwamba ni hatari, endapo akitua ndani ya klabu ya Simba itakuwa wasaa mzuri. Kwa hivyo bado ngoma ni ngumu, lakini mimi nitaendelea kujuza mambo mengi kuhusiana na Mwamba.